Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shakib pamoja na Zari Boss Lady. Shakib hapa naona alikuwa akifanyiwa makeup hapa. Yuko anarembwa hapa au vizuri. So watu wamekuja hapa na kuanza kudiss kwamba bwana mwanaume wa Zari Boss Lady anarembwa. Inakuwaje jamani? Mwanaume kamili kabisa unarembwa. Unajua tena Watanzania wengi hawajazoea vitu kama hivi, kwa hiyo wanaona kama ni ajabu, lakini ni kawaida. Lazima upendeze bwana. Mume wa Boss Lady lazima pia uonekane kibosi bosi, au sio? Ya uonekane kibosi bosi. So huyu hapa kuna video hapo kama ambavyo tunaiona. Huyu akaja tu akasema kwamba bwana yuko busy mwenyewe anakimbizana na muda, mie naogopa jamani. Kurembana hivi. Naona bwana. So hapa anasema anaogopa kweli kweli mwanaume kuanza kulembalemba kama hivyo. Unajua zile. Irene Uwoya anasema kwamba mwanaume anatakiwa uwe ngangari. Mwanaume anatakiwa uwe fulani na sura fulani hivi. Hata ukipita sehemu bwana unaonekana yes kweli wewe ni mwanaume. Yakaja akasema yani hapa Zari Boss Lady aliangukia pua. Yani hiki cha naume chake kipo kama kichunga mbuzi Kibaha. Jamani, sijaongea mimi, wameongea watu wengine. Anasema kwamba yani hapa Zari aliangukia pua. Yani hiki kimwanaume chake kipo kama kichunga mbuzi Kibaha. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi wewe? Ndo mume wake sasa. Hata ukimtukana vipi ndio yuko hapo, hakuna kile utafanya na wala hawajali kejeli zenu. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba hata kama watu wazungumze nini, wenyewe hawajali kejeli zao. Anasema hata kama awe mchunga mbuzi tayari yuko pale katika maisha ya Zari Boss Lady. Hata kama azungumze nini tayari yuko kwenye maisha ya Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba da jamani. Yakaja akasema kwamba Gasia wewe kabisa, hiyo ni Mganda sio Diamond Platnumz mwenye mlikuwa mnapenda kumtukana. Zari the Boss Lady koma kabisa. Okay, yakaja akasema kwamba he jamani, sasa tukisema huyu mbaya Mondi je itakuwaje? Unaona bwana, kwa huyu hapa anasema tukisema Shakibu ni mbaya Mondi itakuwaje? Lakini huyu hapa mwingine pia alikuja na kusema kwamba huyu kijana ni Mganda. Ni Mganda, sio kama Diamond Platnumz vile Watanzania mlivyokuwa mnapenda kumtukana Zari kisa yuko na Diamond Platnumz, asivyo yuko na Mganda, manake Watanzania mumuache Zari. Huyu akaja akasema ana uso mzito kama Remmy Ongala. Huyu akaja akasema kwamba umemuumbua wewe aise, kwamba umemuumba wewe. Okay, anamuuliza huyo kwamba umemuumba wewe. Huyu akaja akasema huyo ni mwanaume. Mwanaume hatakiwi kuwa na uso laini. Kwa sababu kwamba mbona bado, anasema mtazoea tu. Mtazoea tu. Maana mikiki mikiki ndo kwanza ipo inakuja. Kwa sababu kwamba tutaona mengi mno mwaka huu. Kwa sababu kwamba kwani jamani, kwani ndio wameanza ndio kusema mtaona mengi. Anasema kwamba da, anasema na ndio bado bibi na bwana kirasmi. Kwamba na ndio bado bibi na bwana kirasmi. Oh. Yakaja akasema kwamba oh, samahani wenzangu, mbona anapaka hayo? I thought mwanaume hawana mambo mengi sana, muhimu avae vizuri na mwonekano wake uwe mzuri. That's all. Mbona anavaa hayo? Mbona anapaka hayo? Unaona bwana. So hapa anauliza kwamba jamani, mwanaume inakuwaje anapaka hayo mambo, anapaka hayo mambo usoni. Anasema kwamba, anasema yeye anadhani mwanaume labda ni vile tu kuvaa fresh awe na mwonekano mzuri, basi haina haja ya kujiweka mavitu vitu usoni kama mwanamke. Lakini ndio hivyo. Wenzetu bwana ni developed, kwa hiyo lazima vitu kama hivi vifanyike, lakini sisi kwa ambao bado tuko nyuma nyuma huku ndo tunaona ajabu. Kwa sasa kwamba usikubali kupitwa na okay. Kwa sasa kwamba sura hata ikipakwa Haya bwana, huyu hapa ameandika mambo ya ovyo. Kwa sasa kwamba tabia hii ya mwanaume kujipodoa ndio tunasema pisikali aisee. Unaona bwana kwamba tabia ya mwanaume kujipodoa ndio hiyo tunasema pisikali. Yakaja akasema bado haujasema. Kwa sababu kwamba mwanaume unajipodoa kabisa kweli. Yakaja akasema kwamba wanaume wa siku hizi bwana, mtihani kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hatari sana, akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana Inakuwaje mwanaume unapaka vitu vitu usoni? Unaona bwana. Lakini pia wao wanapendana, Zari Boss Lady pamoja na mwanaume wake wao wanapendana. Maisha yanaendelea. Huyu hapa tu amesema yani huyo kaka jamani ni kama Topco sex toy. Huyu akaja akasema kwamba ni mume wake, sasa ulitakaje labda. Huyu akaja mwingine akasema kwamba nasikia Waganda wanapenda kweli kweli shughuli. Huyu akaja akasema Topco ndo nini jamani? Huyu akaja akasema ndo kazi ya hako ka kijana. Wewe unadhani kakiolewa kwamba wewe unadhani kakiolea kuwapeleka kina Tiffah kwa baba yao. Sijui maana gani huyo. Huyu mwingine pia akaja, lakini hapa watu wanasema kwamba kijana huyu bwana shughuli yake ni kupeleka moto kwa Zari Boss Lady, kwa kifupi tuseme hivyo. Kwa sababu kwamba dada Zari na kiuno cha Mloganzila jamani. Huyu akaja akasema yani wowowo limejigawa paja peke yake. Huyu akaja akasema pia kwamba da watu jamani mnachekesha. Kwa sababu kwamba sema Shakibu yupo romantic sana. Alafu shughuli kama anaijua vizuri, akikukunja huyo inaonekana ni moto. Huyu akaja akasema acha umalaya wewe. Huyu akaja akasema kwamba wenye hela wanahitaji vitu vichache sana kutoka kwa mwanaume. Shida hawa kwamba shida anasema wenye hela wanahitaji vitu vichache sana kutoka kwa mwanaume. Anasema shida hawa chuma ulete. Huyu akaja akasema atakwambia mama yake kalazwa siku ya pili tu baada ya kukutana na anaomba pesa za kumpeleka hospitalini. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ukikutana na mwanamke, by the way huyu ameandikaje huyu? Anasema wenye hela wanahitaji vitu vichache sana kutoka kwa mwanaume. Okay, sawa. Anasema shida hawa chuma ulete. Shida hawa chuma ulete. Huyu akaja akasema kwamba endelea kumposti tu. Anasema usichoke mwaya, inabidi uombe kulipwa maana unatoa kiki za bure.